Artificial intelligence, mambo ya data science na maeneo kama hayo. Dunia inaenda kwa kasi sana, hata masuala ya usalama wa nchi, uchumi, banking, kilimo kinaenda kutegemea sana masuala ya akili unde. Tanzania tunafundisha, lakini tumeamua, Rais wetu alishatuambia mapema kwamba baada ya kutekeleza kuwapa scholarship hapa, hebu jitahidini mchukue ile cream de la cream, yani wale the best of the best, wapelekeni nje wakasome. Wanasema tafuta elimu hata China, au sio? China yenyewe imeendelea, imepiga hatua kubwa zaidi, lakini inapeleka wanafunzi wake wengi Marekani kusoma. Kwa nini? Sisi si bado? Kwa hiyo maelekezo ya rais wetu tuwapeleke na vijana waliofanya vizuri sana. Kwanza hiyo ni kivutio. Ukiingia form 1 unajua ukitaka wanasemaje kupanda pipa kwenda juu, soma vizuri kwa bidii, serikali itakupeleka nje. Kwa hiyo tumeanzisha kwa maelekezo yake scholarship maalum ya kuwapeleka vijana top kabisa kwenda kusoma nje. Tumechukua vijana 50. Sasa hivi wako Nelson Mandela African Institute of Science and Technology, iko pale Arusha, ni chuo kikuu. Wamewekwa bootcamp, yani kambi ya mafunzo ya kuwaandaa. Wanajifunza mambo mengi. Wengine wamaliza PCM lakini hawajachezea sana kompyuta, wanapata fursa ya kufanya vile. Wanaandaliwa wote, watapelekwa kwenda kusoma nje kwa utaratibu wa serikali ambao sisi tumeamua kuita Samia Scholarship Extended Data Science, Artificial Intelligence and Allied Sciences. Hata wakisoma cyber security, hata computer science wakasoma. Mimi bachi ya kwanza itaondoka mwisho wa mwezi Januari, wanaenda Johannesburg University, South Africa, na hiyo tumeichagua kwa sababu university ile ukisomea mambo hayo lazima ufanye wakati huo unafanya kazi kwenye makampuni hayo ya teknolojia, unapata uzoefu mzuri, unakujenga zaidi, sio mambo ya darasani tu, ni aina fulani ya elimu ya amali. Alafu bachi ya pili nadhani itaondoka itaenda Ireland mwezi wa 9, na kule kuna uzoefu mkubwa sana makampuni makubwa ya teknoloji. Wakati unasoma unapata fursa ya kufanya kazi, unasoma unapata fursa ya kufanya kazi. Kwanza ukimaliza unapewa visa ya kukaa miaka 2 Ireland kuendelea kufanya kazi na kupata uzoefu. Kwa hiyo kwa upande wa Tanzania tumeanza kutekeleza maelekezo ya rais wetu, tumejiandaa kuwapeleka vijana hao kwenda kusoma nje. Tumeanza na 50, tutaendelea mbele ya safari, tunaendaje katika eneo hilo ili Tanzania tusibaki nyuma. Tunawafundisha wengine hapa hapa nchini. Nelson Mandela pale anafundisha, kuna chuo cha Indian Institute of Technology, the best duniani, kina tawi pale Zanzibar. Tutapeleka baadhi ya Watanzania pale kwenda kusoma, tutaendelea kujenga uwezo wa ndani, lakini tafuta elimu hata China. Na sisi tunaenda Ireland, tunaenda South Africa, tutaendelea kufungua maeneo mengine zaidi.